Shambulizi la Israel nchini Iran, uharibifu waonekana katika kambi ya anga ya Isfahan. Picha za satellite zilizotolewa katika kipindi cha saa 24 zilizopita zimefichua ushahidi wa uharibifu ambao huenda ulifanyika katika kambi ya wanahewa ya Iran kufuatia shambulio la Israel mapema asubuhi ya leo. BBC Verify imechambua picha mbili zilizoonyesha sehemu ya mfumo wa ulinzi wa anga katika uwanja wa ndege huko Isfahan ulivyoharibiwa. Maafisa wa Marekani wanasema Israel ilifanya shambulizi la makombora, ingawa Israel haijathibitisha rasmi. Mvutano kati ya wapinzani hao mkali ulizidi katika wiki za hivi karibuni. Shambulio la awali linaloshukiwa kuwa la Israel dhidi ya ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria mwanzoni mwa mwezi lilifuatiwa na shambulio la kulipiza kisasi lililofanywa na Iran dhidi ya Israel. Tangu habari za shambulio la Ijumaa Israel huko Isfahan, kituo cha mpango wa nyuklia wa Iran, kumekuwa na uvumi kuhusu uwezekano wa kutoweka kwa uharibifu. Iran imesema shambulio hilo lilihusisha ndege zisizo na rubani ambazo hazikutekelezwa na walinzi wa anga. Ingawa haijafahamika ni silaha gani au silaha gani zilitumika katika shambulio hilo, picha za satellite zimegundua ushahidi wa uharibifu katika kituo cha anga. BBC Verify ilifanya tathmini ni kupitia uchunguzi wa picha za satellite ya macho na synthetic aperture na rada zilizonaswa na Isfahan siku ya Ijumaa. Picha za macho zitafahamika kwa mtu yeyote anayetumia zana mara kwa mara kama vile Google Earth, kimsingi picha ardhi iliyo hapa chini. Teknolojia ya SAR hutumia mawimbi ya redio kujenga taswira ya uso wa dunia. Faida mojawapo ambayo ina zaidi ya teknolojia ya kawaida ya satellite ni uwezo wake wa kunasa picha usiku hata kupitia wingu kali na kuweza kufanisha. Kisha mara baada ya satellite hizo kugundulika, mashambulizi ya kivita Israel na Iran bado yanazidi kushika kasi kwenye uga wa kimataifa.